The State House in Nairobi has had quite the glow up. From the classic colonial red roof to this sleek, flat white modern look, the State House is turning heads. By day, it's giving serious White House meets Nairobi elegance, crisp white walls, sharp columns, fresh cabro paving, and that modern pavilion ready for high-level meetings. But when the sun goes down, the new LED lighting system kicks in, bathing the building in shifting blues, purples and whites. Very presidential, or is it? Kenyans on the internet never miss. The online streets are saying this place isn't just the State House anymore. It's giving full Quiver Lounge vibes, with others asking if cabinet meetings now come with a DJ and bottle service. Whether it's a world-class upgrade or Nairobi's newest high-security lounge, one thing's clear. The State House is now impossible to miss at night. Well, as long as the important national business continues, we are good to go. The big question dividing Kenyans is this world-class presidential upgrade or full Quiver Lounge vibes? Reporting for HotXKE, Magindumia.
What's up everybody, naitwa Crushal na mimi ndio niko guys. Yes, thank you very much for the support mmekuwa mkinipea hapo kwa channel. Mazee mimi sina budi ila kuwapa mkono wa buriani. Mazee Kiswahili ni kitu ujinga aje yani. Mi Kiswahili hata ingedropiwa. I mean, Sheng is enough. Sheng is enough. Nani huku nje anenanga akiongea Kiswahili sanifu isipokuwa Waluhya guys. Ati, come on. Kwendeni huko na Kiswahili yenu. Kiswahili tuachie wa Tanzania na sisi ni Sheng Shembeteng inaenda kievolve hivyo manze. Manze. So yes, naitwa Crushal na mimi ndio niko manze, and let's dive into it.
Tebu kujeni kidogo tu, kidogo tu. Kwa wale ambao mna recognize hii image. Hii ni nini? This is Kenya State House. Yes, hii ndio State House ya Kenya ya zamani. This is the long ago State House, and then hii ni White House. White House ya America. America. Huh? Hiyo ni White House ya America. Halafu hii ni Buckingham Palace. Buckingham Palace ya Queen Liz. Huh? Queen Lizzie na King Charles. Ndio hiyo tena. Eh? Ndio kwa Elizabeth. Wacha turudie tena State House ya zamani usiku. Unaona usiku ndio hiyo. Alafu boom, Quiver. Quiver or a Hindu temple. Niki kirathi na mbere, what is going on? Nakwambia hii ndio sasa State House yetu. Mnaona ya zamani mchana, nilikuwa nimeonyesha ya usiku. Sasa tuendeni nini? Conquer. I know a lot of people are saying, oh, it looks modern, but was it necessary? Old is gold. Old is gold. National treasure, national heritage. Ni ka museum kama vile Mama Lucy Kibaki alisema. It's like a museum. Memories and all of that. Ndio hiyo imefanywa Quiver sasa. Tunaenda bash when. Hey, then sasa fanyeni aje? Mnaweza eka hii State House paralira sababu what? Hii ni wekeni hii State House paralira walai toto rere. Oh Jehovah. Na mimi msiniambie ati tu ni kudharau ninadharau. Lile old is gold. Boom, Quiver. I don't get it.
So guys, yani mmesema hamtakuwa na nidhamu kabisa kwa hii nchi. Yani hii nchi mmesema morals haziwezi anywhere. Mnaenda mnasema ati State House inakaa Quiver. Ati State House inakaa Quiver guys. Kwa wenye hawajaona the new renovated State House.
Buda, unaweza dhani uko kwa one of the 5 star, 7 star hotels manze. Pigwa renovation manze, hata haikai historical building anymore. Ma LED, Unaweza alafu mazee, pigieni rais makofi bana. Nyinyi watu badala mpigie rais makofi, mnaenda kuenjoy kazi yake. Na ujue alispend a lot of money, inaenda into billions ku repair hii State House, the dilapidated one yenye Uhuru aliacha kama imechapa, slippers moja imepotea sababu towel zimeraruka. Akawasafishia State House, akatoa pombe guys. Lakini sasa anafaa arudishe pombe. Quiver bila pombe. Yenyewe kusema kweli hii place inakaa Quiver. To be honest, yenyewe hii place inakaa Quiver. And you are right kuteta huko hivyo nje, cause guys, tuongee tu kweli. This is a historical building. Hii ni nyumba yenye tutataka kuprovia watu that hii nyumba imekuwa hapa since the 1900s. But how do you prove this guys? Quiver, ma LED kila mahali, roof ni flat. How do you prove this to someone that this is a historical building? White House iko tu venye ilikuanga tu toka kitambo. Haijai change shape. Guys, hebu imagine ati umeenda kununua a historical portrait imechorwa na jamaa anaitwa Leonardo da Vinci. Alafu unaenda hapo unakuta ati portrait ni AI, ni kitu ni kama imegeneratiwa na Gemini. Uko like, bro, I said I want a historical portrait. Bro, the older that thing is, the more valuable it is. Me, I would prefer a photo yenye imefade mpaka you have to uniweka mbali na angle fulani utry ku. Now that's the real thing. But sasa hebu imagine ati sasa unaenda Nairobi National Museum. Unapata ile akala ya yenye Dedan Kimathi alikuwa anavaa, ama ile ngozi yenye Wangu wa Makeri whatever alikuwa anavaa. Zimebadilishwa sasa ni Gucci. Ile akala ya nani ya Dedan Kimathi imechenjiwa imekuwa Chanel. Nike guys. Ah, come on, it takes away from the essence of that thing. Kuna kitu inaitwa essence guys. Sasa nikaweza kuletea shati fulani tu nikwambie ni aje, hii shati unaona unaweza toa ngapi? Useme maybe rwabe. Alafu nikwambie hebu leta hiyo shati. Hii shati ilivaliwa na the one and only nani unajua famous sana. Huyu jamaa alikuwa anasema I have a dream ama whatever. Ilivaliwa na Isaac Newton guys. Automatically value ya hii shati inapanda. Kwa sasa imepata essence. It's no longer a shirt. It's something that ilivaliwa na someone mwenye tuna admire sisi wote. We've read his story and whatever. And here I am holding his shirt. I mean, that thing could cost any amount mazee kwenda huko juu into the millions. Even though State House iko guys. Ukienda kwa very established countries unapataga State House iko vile vile. Of course hawataacha iparare hivyo sana. Of course kidogo kidogo karangi hapa na pale, choo ikiharibika wana change, drainage and all that. At least furniture kidogo wana change, but the structure itself venye inajulikana inabaki vile vile. Unaona venye KICC iko. Imagine that sasa msee akuje a change KICC, I modernize, aeke glass and whatever. Ina take away from the essence of that thing. That thing is like a monument mazee. Inafaa kukaa hivyo. Kila mtu ukimtajia KICC already ako na that picture in mind. Then anaenda pale anakuta KICC inakaa sijui Britam Towers. Ako like yo. So hapo hivi na I think president alicheza flat. Hapa alicheza flat manze. Alicheza flat. Na sijui mbona hakuadvisiwa. Na I think ni story na Samia Suluhu. Samia Suluhu alienda akarenovate State House yake ikakaa fiti. Wakenyans wakareact ati manze Tanzania wanatupita. Na sisi tukisikianga tu Tanzania wanatupita tunatokaga nje tuko like, wanatupita wapi wako? Tunaanza ku you know, come on guys. Hapo president manze alicheza flat manze. Yes, our historical building is gone. You will never prove to anyone. Your grandkid, you will never tell them that that house is more than sijui how many years. Atakwambia bro, hii ni Quiver, hii ni Quiver guys. Manze. Mi sina lingine la kusema ila kuwashukuru na kuambia that naitwa Crushal na mimi ndio niko. Adios, see you on the next episode.